Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Kuna msemo wa Kiswahili wanasema kwamba wapenzi wakigombana chukua jembe ukalime. Kinyume na hapo ukifanya unafuatilia fuatilia sana bana, utakuja kuaibika mbele ya safari. Na hii hapa inadhihirika kabisa kwa hawa mastaa wa Bongo Flava Tanzania. Ehe, huyu hapa ni Rayvanny Vanny Boy kutoka pale NLM Next Level Music pamoja na Fahyvanny, wengine wanamfahamu zaidi kwa jina la Fahyma. Sasa hawa wawili inaonekana kama wamerejea kwenye penzi zito, na hivi sasa mapenzi yao yanakwenda kwa kasi ya 5G na hakuna mtu ambaye anaweza akawatenganisha kwa hivi sasa, kwa sababu bana, nyota njema huonekana asubuhi kabisa. Bana, mpaka imefika hatua Rayvanny amechora picha ya, yani amechora tattoo ya Fahyma kwenye mwili wake. Sio kitu cha kitoto. Haya mambo tuliyaona tu kwa Harmonize na Kajala, mwamba akichora tattoo kadha wa kadha kwenye mwili wake ili tu kuhakikisha kwamba anakuwa anaboresha penzi lake, lakini design kama upepo umegeuka kwa Rayvanny kwenda kwa Fahyma. Sasa kama ulikuwa hujui ni kwamba hawa watu wawili bwana, Rayvanny na Fahyma, walishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi huko nyuma sana, mpaka wakafikia hatua ya kupata mtoto ambaye juzi juzi tu na yeye alikuwa anasherehekea kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa akitimiza miaka kadhaa. Sasa design hapo katikati kama wakaachana hivi, wakatemana, kila mmoja kaanza kupiga mishe zake na nini. Tukaona Rayvanny anaanza kudeti na watoto wakali, anadeti na Paula wa Kajala pale, lakini mwisho wa siku bwana wakazinguana na mahaba yakarudi upande wa pili. Sasa kama raundi hii hapa picha ilianza kama movie, mara ghafla ni kwamba Rayvanny ametoa ngoma yake inaitwa Forever. Forever unaelewa eh? Ehe, sasa ametoa ngoma inaitwa Forever. Kwenye video akatisha kwa kumweka mwanadada Fahyma au Fahyvanny bana, lakini pia kwenye ma Insta kule Instagram stories ikawa nyingi Rayvanny design kama akawa anaandika my life, my life, my forever, my forever. Kwa hiyo mpaka hivi sasa ni kwamba Rayvanny ameamua kuchora tattoo ya Fahyma kwenye mwili wake. Hii hapa inaonyesha wazi kwamba wawili hawa wamekwisha kurejea kwenye mahusiano yao ya kimapenzi kama ilivyokuwa hapo awali. Lakini pia unaambiwa kwamba bana, mtu unaweza ukazunguka huku na kule kwenye masuala mazima ya kimahusiano ya kimapenzi, lakini usimpate mtu ambaye ni bora zaidi kama ex wako ambaye ushawahi kupita huko nyuma. Kwa hiyo usipokuwa makini, kama uliishi naye vibaya, unaweza ukajikuta unataka kurudi, lakini ukicheki, ukigeuza gari reverse hivi kama kuna bonde hivi, gari reverse hivi kama katikati kuna minyororo hivi, unashindwa kugeuza. Lakini kwa Rayvanny inaonekana wazi kwamba hata mara baada ya kuwa wamezinguana bana, hata mara baada ya kuwa wamezinguana na Fahyma bado mahusiano yaliendelea fresh kabisa, na ndio maana like now amerejea kwa kishindo na picha linazungumzika. Yani hivi sasa ukacheki wawili hawa bana, da noma na nusu aisee. So ni kitu kizuri, na hii hapa inakuwa inaonyesha kwamba inawezekana wameamua kwamba bana, umefika muda kama tuna mtoto basi ya nini kulumbana bwana, kukua kwako manati ya nini? Kwa hiyo inawezekana wameona bora ni kutulia pamoja, wamtunze mtoto wao na maisha mengine yapate kusonga mbele zaidi. Sasa mi mpenda habari za michezo na burudani bana, mi kazi yangu ni kufuatilia na kuhakikisha kwamba nakuwa nasogeza stori zote hapa hapa kupitia Umela Media. Kila jambo ambalo Rayvanny na Fahyvanny wanakuwa wanalifanya kama kawa kama dawa, mi nakuwa nasogeza hapa hapa. Lengo ni kuhakikisha kwamba mdau wangu au mdau wetu wa Umela Media unakuwa unapata stori zote ambazo ni za muhimu zaidi. Vipi hii hapa wanatuactia, kwa maana wanatuigizia au ni picha ilipo real kabisa? Yani hii ni movie, yani tunaiona live kabisa, ama ni kwamba wanaamua kutuchora? Maana wasanii wa Bongo Flava na wao bana hawaachi kukwambia kwamba hii tulikuwa tunatengeneza kiki, tulikuwa tuna boost ngoma iende. Wasanii na ninyi mtakuja kupasua mashabiki wenu roho bwana. Lakini yote kwa yote nikwambie kwamba Vanny Boy bana, kwa hivi sasa ngoma yake ya Forever inatamba sana kwenye digital platforms zote ambazo ameweka maduka ya kidijitali, ngoma yake inakuwa inakimbiza sana YouTube na zaidi ya watazamaji milioni 1 huko, mkienda ma Spotify wapi streams kibao yani. So Taarifa zote bana, usisite, utazipata hapa hapa Umela Media. Kama hujabonyeza neno subscribe, the time is now. Unaweza ukafanya hivyo kwa hivi sasa na mambo yatakuwa fresh kabisa, ukiambatanisha na kubonyeza alama ya kengele inakuwezesha kuwa nambari 1 kupata taarifa zote za Umela Media pindi tu ambapo.